Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mtandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama XRMTV DRC na LinkedIn MTV News. Taarifa kuu siku ya leo ni wapiganaji wa FRPI mkoani Ituri kuendelea kuhamasisha watu kuhusu amani na usalama. Na gavana wa kijeshi Kivu Kaskazini upande wa serikali atembelea mji wa Kasindi mpaka wa DRC na Uganda. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1, ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na sasa tuanzie taarifa yetu huko mkoani Ituri ambako wapiganaji wa FRPI ambao wana wapiganaji wengi mkoani Ituri na katika baadhi ya wilaya waendelea na mchakato wa kuwatafuta amani na usalama mkoani Ituri, wakihamasisha wenzio kujenga amani na umoja. Constantine Sama Bagalwa yuko Bunia mkoani Ituri.
Ndio wamepatikana huko kwenye Bukiringi, maeneo ambayo imepatikana karibu kilomita 100 na mji wa Bunia, na hasa hao wapiganaji wamekuwa wakisensibilize wale vijana ambao wamekuwa wamepatikana wameweka silaha na wale ambao wamepatikana katika makabila ya Walendu Bindi kwa ajili ya kuweza kurahisisha amani irudi, na ni kufuatana na hiyo makubaliano ambayo walikamata huko Aru, ambapo vikundi yote ya Ituri ambayo inamiliki silaha ilikamata kwa ajili ya kuboresha amani katika jimbo la Ituri.
Na hivi wanahamasisha watu gani hasa? Kwa sababu tumeona wanasema wanahamasisha watu, wanahamasisha watu gani?
Wamehamasisha watu ambao wamepatikana huko, hasa wale watu ambao wamekuwa kabisa na hiyo walitumika wakati mrefu katika mambo ya kubeba silaha.
Sasa wanataka nini?
Wanataka watu wale waache na wajiunge katika RAD, katika mpango wa RAD, hiyo mpango ya kuweza ya Reserve Armee de la Defense ambayo watu wamekuwa, ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikamata kwa ajili ya kuweza kuongoza wale ambao wana haja ya kutumika kando kando ya jeshi FARDC.
Lakini kuna RADE pamoja na PDDRCS. Kwa nini hawaende kwenye PDDRCS?
Wao wanachunga mipango yote. Alafu wameona vizuri kwanza kumbizi wao ni wapiganaji, wanahitaji kwanza haki kuje mbele kwa ajili ya kuweza kusaidia government, kwa ajili ya kusaidia FARDC kwa kuweza kupigana na kuweza kufukiza mbali wale ambao wanakuwa wakileta mvurugo.
Je, Codeco nao wanajiunga na mpango huo ama wengine?
Ndio hasa Codecom vile ilikamata hiyo hatua ya kuanza sensibiliser watu, lakini kitu ambayo imeshangaza ni kuona mapigano mashambulizi ambayo imeripotiwa sana jana. Kulikuwa watu ambao walifariki kufuatana na shambulizi moja ya kambi ya déplacés ya Che. Wakimbizi wa Che waliweza kushambuliwa na wapiganaji wa Codeco. Alafu hatujui ni nini ambao wao wanataka, kwani walikamata hatua ya kumaliza makelele, ya kumaliza fujo kabisa na ya kuweza kusaidia government yetu, lakini wao wameendelea. Hatujui ni kitu gani ama ni siasa gani ambayo imepatikana nyuma ya hiyo watu wa Codeco.
Kwa jumla hali ikoje mkoani Ituri? Kwa sababu siku zilizopita tulikuwa na Nyakunde, sehemu nyingine ambako kulikuwa wapiganaji, lakini kwa sasa hao wapiganaji wakiwa wameingia katika miradi ya maendeleo.
Ndio ni wa FPK, wao wameita chini ya kilima wao kabisa ni example mzuri ama ni example mzuri kabisa kwa vikundi ambavyo vinamiliki silaha Ituri, kwani wao waliitika kukamata jembe na kulima, na leo watu wamekula kabisa bunga, wamekula ugali ambao watu wale wametengeneza. Wametengeneza mahindi, wametengeneza shamba fulani fulani, na leo wamevuna chakula kabisa kwa maendeleo ya Ituri. Na hiyo ndio tunahitaji na wengine wakamate hiyo hatua. Wengine wale ambao wamekuwa wakiwaza kwamba silaha ndio itawaletea maisha, wanajidanganya sana. Silaha haitasaidia watu.
kupata pesa ama kupata maisha, wajipange kwa kufanya kazi ya maendeleo, na hiyo ndio watu wameomba.
Kuna shule zimefunga, lakini vile vile wengine bado wanaendelea na kusoma. Ni sehemu gani na kwa nini?
Ndio, ni katika mji mdogo wa Jiba pale mkoani Djugu, ndio mashule fulani fulani zimeendesha masomo kisha kufunga kwa kalendari, kisha kumaliza kalendari ya masomo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashule nyingi waliweza kuproklame ama kuleta maalama kwa wanafunzi ambao walisoma kisha mwaka mzima, lakini imeonekana huko wanafunzi wameendelea kusoma kisha kufunga masomo. Alafu kiongozi wa shule ile ambao wameita EPD Jiba ama shule ya msingi ya Jiba, yeye amesema kwamba hiyo kuendelesha kwa masomo huko ni kufatana na hiyo magreve ambayo zilikuwa zikiendeshwa wakati mrefu na walimu. Ni kufatana na hiyo ndio waliona ni vema wapate kuendesha masomo ili wanafunzi wote wamalize kalendari ya masomo na kupata cheti zao kama kawaida.
Na tukibaki huko Ituri ni kwamba watu 5 wamefariki dunia katika ajali tofauti wilayani Djugu, ambako watu 5 wamepoteza maisha yao baada ya ajali kubwa na mbaya zaidi. Huyo hapa tena Constantine Sam Bagadwa na habari zaidi.
Ajali hiyo ilifanyika jana majira za mchana, wakati gari kubwa ilikuwa ikibeba mizigo ilikuwa kutoka Bunia ikijielekeza huko Mongbwalu, alafu kufika kwenye barabara kati ya Mongbwalu na Ida Barriere Mongbwalu, na ndipo hiyo ajali ilijitokeza na watu waliweza kufariki. Watoto wawili waliweza kufariki, wakubwa tatu, na watu zaidi ya 10 waliumia vikali, na kwa sasa wamepatikana katika hospitali ya Bambu pale mtaani Djugu.
Nini sababu ya ajali hiyo?
Kulingana na kiongozi ya madereva huko Seko Ituri, yeye amesema kwamba ni kufanya uchunguzi wa hiyo lori ambayo ilikuwa ikisafirisha mizigo ndio iliacha hiyo ajali imefika.
Hao watu wamefariki walikuwa ndani ya lori ama walikuwa wakitumia pikipiki?
Walikuwa ndani ya lori, na ni wakati ambapo dereva alikuwa akiendesha hiyo gari ndio walikuta kabisa katika shida, na alikuwa akikimbia kabisa, na hiyo iliacha vola inatoka kwenye gari na gari ikajikuta inaenda kati kilima na ikaweza kuanguka huko, na watu walifariki na wengine wameumia.
Kuna sehemu nyingine ambayo kumepatikana ajali wilayani Djugu.
Ndipo no, kufuatana na hiyo hali ya ajali ni huko mtaani Haut-Uele ngapo za Dungu, ndipo wadereva wa pikipiki wawili walifariki vile jana. Hiyo tunakuwa tukizungumza, waligongana kati yao, na hiyo kugongana ikaacha vifo na jitokeza, na wao wawili walifariki.
Na tukitoka huko Ituri tunakwenda hadi Kasindi wilayani Beni mkoani Kivu Kaskazini, chini ya milima mirefu ya Rwenzori na mpakani mwa DRC na Uganda, ambako gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa serikali ya Kinshasa Evariste Kakule Somo atembelea mji wa Kasindi na Lubiriha mpakani mwa Uganda na DRC. Mayamoto Elize ni mwanahabari kutoka mji wa mpakani huko Kasindi.
Mkuu ama liwali wa jimbo la kijeshi wa la Kivu Kaskazini amewasili mtani Kasindi Lubiriha tangu jioni ya jana, na amefika mtani Kasindi katika ziara yake. Alikuja kuongea pamoja na mashirika mbalimbali za serikali na komite ya sekurite, yani wale wanaohusika na usalama mtani Kasindi Lubiriha. Aliendesha kikao maalumu na wale wasimamizi wa mashirika polisi, majeshi, wale mashirika za ujasusi, hata mashirika za kuhusika na forodha huko kwenye mpaka na mashirika mbalimbali za kiraia zote.
Mashirika ya kiraia imeomba serikali ama gavana kufanya nini?
Kuja kufuatilia masuala ya dote, akiyatazama ni namna gani dote inaendelesha kazi yake, kwa sababu kulikuwa muda mwa fulani dote ilikuwa haiendeleshi kazi hiyo, zilishimama na kulikuwa sababu haifahamiki. Na sasa nikiangalia namna gani kazi hizo za dote zinaendelea kufanyika, Na alipofika, mashirika za kiraia ziliungana na kuweza kumuonesha tatizo kubwa ama mashida mbalimbali ambazo raia wa tabaka la Basongora na mtaa wa Kasindi Lubiriha inakumbwa nao, wakionyesha kwamba Kasindi ina tatizo kubwa ya kata Kongo ya Sika ambayo ni kata linaloambatana na mbuga la wanyama Virunga, na ni kata ambalo linaacha fujo, mzozo kila siku, na kata hilo hadi sasa halijafahamika kama ni eneo ambayo imepewa kwa raia au ni eneo ambayo ni ya mbuga la wanyama ama hii Virunga.
Lakini eneo hilo kwa muda mrefu limekuwa likileta mabishano.
Kuna muda fulani Chirimwami kabla afariki alikuwa amesitiza ama kusimamisha ujenzi wowote katika kata hilo, na walikuwa alifariki na hicho kibarua akija apata suluhisho lolote, na kazi zote zilikuwa zimepigwa marufuku kuendeshwa katika kata hilo linaloitwa kwa majina ya kata Kongo ya Sika. Ndipo gavana huyu wa mupya Somo Evariste alipofika, wakimuonesha hilo jambo na kuonesha kwamba kuna waongozi fulani fulani wa serikali zaidi sana wana polisi ambao wamefanya kazi hilo kuwa kazi ya unyanyashi, wanaanza nyanyasha raia, wanaomba pesa kabla mtu aendeshe kazi ujenzi katika kata hilo, wanamuomba pesa, na asio ikiwa hana pesa wanamwambia hata jenga. Ijapo kibarua hadi sasa kia gavana aliyefariki Chirimwami hakija ondolewa, kingali na kataza kazi zote kufanyika katika kata hilo, eneo hilo la Kongo ya Sika. Ndipo liwali aliweza kuhakikisha kusema kwamba masuala ya kata Kongo ya Sika ni masuala ambayo haiko kwa ngazi yake. Inabidi serikali nzima, yani government ya Kongo iweze kuelewana na ikubaliane, kukuwe makubaliano kati baina ya serikali na mbuga la wanyama, na zaidi sana na wale wasimamizi wa Virunga kupitia msimamizi wao Bwana Demerode. Ndipo aliweza kuonesha raia kwamba wajihadhari na masuala yanayoambatana na kata Kongo ya Sika, na akisema wanaweza kushukuru na yale kidogo ambayo yamefanyika wakati Virunga ilikubali raia wabaki hapo katika hekta yani hika 550 katika ambalo ni kata Kongo ya Sika.
Na tuvuke mabonde na milima tuungane naye Thompson Unji Batangalo William ambaye yuko Fizi Baraka mkoani Kivu Kusini akijitujiri na matokeo ama hali ya eneo hilo. Thompson yuko kwa njia ya simu.
Kivu Kusini kwa sasa hali imekuwa tulivu maeneo kadhaa, ila katika tarafa la Fizi, kwenye misitu inayoinukia tarafa la Fizi ndiko ambako kumeshuhudiwa mapigano kati ya makundi ya wazalendo na makundi ya Red Tabara, Twirwaneho, Ngumino, makundi yanayosaidiana na waasi wa M23. Kwa mujibu wa duru za kiusalama kutoka jeshi la taifa ni kwamba toka hiyo jana mpaka hivi tunavyozungumza mapigano yamesimama, na isipokuwa tu hali ya wakimbizi kutoka katika vijiji hivyo kujielekeza maeneo tofauti tofauti kwa kutafuta usalama wao.
Tunasikia kwamba kiongozi wa wilaya eneo hili amezungumza nini?
Amezungumzia kuhusu masuala ya kiutu, masuala ya kiusalama, na katika masuala ya kiusalama amehakikishia watu kwamba kwa sasa shughuli zimeanza kurejea maeneo ambako kulikuwa mapigano, na kualika watu ambao wako katika maeneo ya mafichoni kuanza kurejea kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kawaida. Ila pia ameshukuru baadhi ya mashirika ya kiutu ambayo yamejitokeza kwa kuanza kusaidia wakimbizi, maana idadi ya watu waliokimbia vita imefikia hadi 70,000 katika vijiji mbalimbali vya tarafa la Fizi, na wao kama vile viongozi wa wilaya wametoa malalamiko kutaka wakimbizi wa ndani wasaidiwe, na hasa miongoni mwao mkiwa kina mama, wazee, watoto wadogo wadogo na wajawazito. Ndipo misaada imeanza kufika. Kuna mashirika ambayo yameanza kufika kuorodhesha ya wakimbizi, na ni swala ambalo diwani amefurahia na kushukuru mashirika hayo. Ila pia malizika, kuna tukio la kijana aliyeuliwa kwa risasi katika kijiji cha Nyange. Kijiji hicho kinapatikana tarafani Fizi, kikiwa kando ya mto unaoitwa Kimbi. Ni mto ambao Uko kwenye mpaka wa mikoa ya Maniema, Tanganyika na Kivu Kusini. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ni kwamba kuna vijana waliojitokeza kwenye eneo la madini, kwenye mgodi wa madini uliokuwa
Ukimilikiwa na Wachina, alafu walivyojitokeza wakaonekana kama vile wezi. Wale walinzi wa mgodi wakarusha risasi
na hizo risasi zikamjeruhi mtu mmoja na mwingine mmoja akafariki papo papo, na ni taarifa ambazo zimethibitishwa pia na kuhakikishwa na mkuu wa wilaya.
Shukrani.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kusikiliza MTV1 kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Afrika, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo nikiwa huko jijini Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante na karibu tena.